Naam, Julai 2, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kwa kufikia. Lakini huu ni mwendelezo wa exclusive kubwa zote zinaruka kupitia hapa pa Icon TV. Na nipo na Advocate Simba Nio Akalo. Yeye aliwahi kuwa mgombea wa urais, nimemfahamu zaidi kupitia Chadema 2020. Alionyesha nia ya kutaka urais wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na alizungumza mengi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kuna kipindi kirefu ambacho sijawahi kukaa naye na kuzungumza naye. Kwa hiyo leo amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka kuzungumza naye. Nimefurahi kwanza kukuona.
Asante sana mheshimiwa.
Maisha yanasemaje?
Alhamdulillah.
Siasa zinasemaje?
Alhamdulillah.
Hivi umeacha siasa ama bado unaendelea?
Bado naendelea kwa sababu ni haki yangu ya kikatiba, kwa hiyo nitaachaje sasa wakati napenda nchi yangu sana hii Tanzania.
Okay. Kwako siasa unaichukulia kama kitu gani hasa? Au unaichukulia kwa umuhimu upi zaidi?
Siasa, I take it very seriously kwa sababu siasa ni responsibility, ni constitutional and mimi ni citizen na sio citizen tu, ni advocate. Kwa hiyo najua kwamba ni jukumu la muhimu la kwangu kujali nchi yangu. Mimi nisipojitokeza atajitokeza nani sasa? Ukisema atajitokeza mwingine, kila mmoja akisema hivyo basi hamna ambaye atatoka na kuambia mamlaka ukweli, speaking truth to power. Kwa hiyo ni muhimu kwa sote ambao ni raia, tukiona kuna sehemu ya kuboresha tujitokeze na tuweze kuchangia ili tuweze tusonge mbele wote, tu benefit nchi yetu, nchi yetu iendelee zaidi.
Okay. Nani alikushawishi uingie kwenye siasa?
Hamna ambaye alinishawishi kuingia kwenye siasa kwa sababu ni wito. Really, siasa ni wito na unazaliwa nayo na Mwenyezi Mungu anavyokuleta duniani, kila mmoja anakuwa na mvuto wake, anakuwa drawn to something. Mimi I am drawn to these matters na kwa hiyo mimi nitasema ni Mungu kwa sababu anayeweka shauku moyoni ni Mungu. Na ndio inavyokuwa, mtu anavyozaliwa anakuwa na vitu amewekewa na Mungu ndani ya moyo wake. Yes.
Moja ya kitu ambacho kilinishangaza pia zaidi au kilinistua ni nilikuwa sikufahamu, lakini 2020 nimekufahamu baada ya kuonyesha nia kutaka urais wa Tanzania na kupitia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni kitu ambacho kimekuja kichwani mwangu kwa haraka haraka, na wengine wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini urais? Kwa nini isiwe ubunge labda na vitu vingine pia kadhalika, kwa sababu wengi walikuwa hawakufahamu kama labda wewe ni mwanasiasa wa kiasi hiki kwa kufikia hatua mpaka kutaka urais wa Tanzania. Kwa nini uliamua kutaka urais wa Tanzania na si kutaka ubunge na vyo vingine pia?
Okay. Asante Dan. Swali la msingi hilo, lakini sio lazima uanze na ubunge. Ukimtaka ukiwa unavutiwa na msichana fulani unamwoa yeye, sio lazima uanze na mwingine alafu ndio uende kwa yule ambaye unamtaka. Mimi mvuto wangu ulikuwa kwa urais, na hii ni haki yangu ya kikatiba kama raia wa Tanzania. Na ukiangalia historia ya watu waliogombea urais, sio wote wameanzia kwenye ubunge. Na hata wakati ule nadhani nilikwambia kwamba kuna mifano mingi tu kwenye historia ya wagombea urais. Nikatoa mfano wa Nelson Mandela, hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuwa kwenye nyadhifa yoyote ya serikalini, lakini alichaguliwa akawa rais. Mwingine ni Trump, hajawahi kuwa meya, hajawahi kuwa katika nyadhifa yoyote, lakini alikuja, wananchi waliona anaongea ukweli, anawatetea. Na mimi kama wakili wa kujitegemea nimewahi kutetea wengi hata kwenye haki zao za kimsingi, human rights. Nimewahi kutetea watu ambao walikuwa wanakaguliwa bila utaratibu. Kuna mama ambaye alikuwa ana diabetes na anahitaji kujisaidia, lakini wameenda kule wa polisi Hakumpa hata haki, kabidi aende chumba cha nani, ikabidi apewe ndoo ajifanyie pale. Kwa hiyo nimewahi kumtetea yule na wengine. Kwa hiyo mimi kama mtetezi na niliona kwamba nafaa urais na nafaa kunani, maanake nadhani viongozi wetu wengi wamekuwa wa system wa kufata ambayo yamepangwa mbele yao. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mabadiliko, na mimi nilikuwa najiona kama kwa vile nimetoka nje ya system, ni agent mzuri wa mabadiliko chanya. Kwa hiyo yes, sio lazima, kuna viongozi wengi tu hawajawahi kuwa viongozi wa juu, lakini hawajawahi kuwa kushika nyadhifa nyingine, lakini walienda wakawa marais wazuri tu. Sio lazima, yani sio formula iliyowekwa lazima uwe kama ni kuwatumikia wananchi. Nimeshawatumikia kama nilivyosema katika kuwatetea kwenye haki zao. Nimewahi kwenda kutoa dhamana polisi kwa watu ambao wameshikwa kwa misingi ambayo haina mshiko. Kwa hiyo nilijiona nafaa. Mimi ni wakili msomi tena mkongwe. Nimewahi kutetea watu wengi kwenye haki zao na nilijiona naweza nikatetea nchi yangu, na hivyo nika.
Okay. Ulijiona unafaa kuwa rais wa Tanzania 2020. Unadhani Watanzania walikuwa wanakuhitaji?
Naam, Watanzania ndio walikuwa wananihitaji sana kwa sababu Watanzania wanahitaji nani kwa mfano? Wewe ni Mtanzania, unahitaji mtu ambaye ataelezea mamlaka ukweli, speaking truth to power. Nadhani tatizo mojawapo la system yetu ni kwamba na hasa kwenye awamu iliyopita, nadhani tatizo mojawapo ni kwamba watu walikuwa wanaogopa kutamka. Sasa usipotamka utajirekebishaje? Unajua,
Unamaanisha nini ukisema kutamka?
namaanisha kwamba hamna binadamu aliyekamilika. Hata kama unafanya mema mengi, lakini unakuwa na kasoro zako pia. Na kwenye system yote ni vizuri kuwepo nafasi, space kwa ajili ya criticism, ili tuweze kujirekebisha. Kwa mfano Barack Obama aliweza kushinda urais kwa sababu ali identify, alionyesha kasoro kwenye system yao kwamba Bush na hata Clinton, Hillary ambaye ndio alikuwa anaonekana ndio mwenye nafasi kubwa ya kuchukua nomination ya chama chake Democratic Party, alionyesha hawa walikosea kuvamia Iraq, kwamba kulikuwa hamna weapons of mass destruction na kwamba hiyo ilikuwa very disruptive. Kwa hiyo ndio nasema kwamba ni muhimu kuwe na space, kuwe na nafasi ya ukitoa nafasi kabisa ya kila mtu anashangilia tu, basi hata mfalme ataenda uchi na watu watajifanya amevaa, ambayo ni very dangerous kwa maendeleo ya nchi yetu. Lazima kuwe na nafasi ya wananchi kusema pale ambapo mambo yanaenda kombo, yanahitaji kurekebishwa, kwa sababu nchi ni ya kwetu wote, sio ya rais tu.
Unamaanisha awamu ya tano watu walikuwa hawazungumzi?
Na maanisha kwamba democratic space ilikuwa very restricted. Watu walikuwa wanaogopa, na watu ambao wengine walikuwa wanaongea walikuwa wanachukuliwa hatua. Tumeona Freeman ambavyo alivyo kaa rumande muda mrefu. Tumeona ndugu yangu Tundu Lissu alivyo kwenda exile.
Tumeona wengine pia wameenda. Kwa hiyo yes, nadhani hilo ilikuwa issue kubwa, kasoro moja kubwa ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ilikuwa ni alikuwa ana mazuri yake pia mengi na wananchi waliyapenda. Alikuwa ni mchapakazi, alikuwa anapenda maendeleo, lakini kasoro yake ndio ilikuwa hiyo kwamba hataki kukosolewa, na hiyo ni shida, manake maendeleo sio kila kitu. Tunataka maendeleo lakini yawe balanced. Kuna mifano ya viongozi wengi ambao wali kuwa ni watu wameleta maendeleo kwa nchi yao. Adolf Hitler alirithi nchi ikiwa ina hyperinflation. Unaenda na toroli umejaza mapesa kwenda kununua tu mkate wa nani, lakini na akajenga hizi autobahns, yani mabarabara makubwa na Volkswagen ile ni gari ambayo ilitengenezwa chini yake kwa ajili ya wananchi, yani gari la wananchi. Kwa hiyo alileta maendeleo, lakini alikuwa pia ni mtu aliyosababisha vita na shida, kwa sababu hakutaka upinzani, hakutaka kukosolewa. Yeye ilikuwa anajiona ni Mungu mtu, alikuwa anajiona kwamba yeye msimamo wake ndio umetoka mbinguni, anayempinga yeye ni adui wa nchi, wakati sivyo. Tunavyokosoa tunataka pia turekebishe. Tunasema kwamba wote ni binadamu, kwamba pale labda Sami amekosea kidogo, labda arekebishe hivi, au John Pombe labda hapa amekosea kidogo, arekebishe hivi. Ilikuwa ni watu walikuwa wanaogopa hata kuvaa mashati ya Chadema na nguo za Chadema, watu walikuwa wanaogopa wakati wa John Pombe.
Watu walikuwa wanaogopa kuvaa mashati ya Chadema.
Naam, walikuwa wanaogopa wakati ule. Ndio ninavyosema kwamba kama I mean record ina bear out kwamba kama nilivyosema nani, mwenyekiti wa chama aliwekwa rumande, ameachiwa kwa sababu imeonekana hamna, ilikuwa haina mshiko ile, ilikuwa imetumiwa tu kwa ajili ya
Ila ulikuwa unavaa mashati ya Chadema?
Mimi nilikuwa navaa, kwa nini sivae? Mimi ni
Kofia kama hao wengine ambao walikuwa wanahofia.
Sasa nitahofia nini? Hii ni nchi yangu, na mimi hata wakati nagombea urais kama utakumbuka hata katika ofisi ya kata wewe ulikuja ndugu Dan. Yes, you came. Na pia Chadema makao makuu wakati nachukua fomu ulikuwepo pia Dan. Na nilikueleza kabisa kwamba mimi issue yangu na John sio maendeleo. Napenda maendeleo, napenda daraja, napenda madaraja, napenda barabara, lakini nilisema kwamba ni equipoise, yani hamna balance. Tumeelemewa zaidi kwenye kufikiria maendeleo kuliko demokrasia, wakati vyote ni vinaenda in tandem. Kwa hiyo na nikamcriticize kama unakumbuka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba yeye alikuwa ni official condemned by the international community, na nashukuru baada ya kutamka hivyo alimtoa kwenye madaraka yale mheshimiwa rais wa wakati ule. Labda pia alikuwa na sikio pia kidogo ambalo linasikiliza, lakini baada ya kusema hivyo nilisema kwamba katika platform yangu ya urais nilisema kwamba issue mojawapo msingi ni ku restore our international reputation, our international standing, kwa sababu wakati wa Mwalimu we were very highly regarded. Na hiyo wakati wa John tulishuka sana. Tulishuka sana. Alikuwa anafikiria zaidi maendeleo, ndio vizuri, lakini alikuwa na disregard kabisa standing yetu, ambalo angalau Sami amejitahidi, angalau amemweka waziri wa mambo ya nje ambaye alikuwa ostracized na John Pombe. Nasikia alienda into exile huko nje ya nchi. Huyu waziri wa sasa hivi anaheshimika na nchi nyingi. Kwa hiyo angalau ndio hivyo. Kwa hiyo yes, wakati wa John Pombe Magufuli kulikuwa kuna shida za kisiasa. Watu walikuwa wanaogopa kuelezea ukweli, watu walikuwa wanaogopa kumwelezea kasoro, watu walikuwa wana nani tu, wana nani, ambayo ni shida. Maanake sasa ndio nasema kwamba unaweza ukakuta mfalme yuko uchi, lakini unaogopa, unashangilia tu, ambayo ni very dangerous kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu sasa yeye hata asipoambiwa ukweli anaweza akachukua hatua ambazo zikawa detrimental to our country and si vizuri kwa ajili ya wananchi ambao wataumia kama akichukua hatua ambazo rais anakuwa na mamlaka makubwa na policy anayoiset na decisions na cause anayoiset inakuwa na consequences. Yeah, kwa
Baadhi ya wadau wanasema kwamba Chadema imepoteza mvuto. Uligombea 2020 urais. Natamani kujua bado una ndoto za kutaka urais wa Tanzania tena kipindi hiki ambacho watu wanasema Chadema tena hakifanyi siasa, kinakaa muda mwingi zaidi kupambana na malumbano, labda kulumbana na serikali, kupambana na mambo mengine kuliko kutumia muda mwingi kujenga chama zaidi. Natamani kujua kutoka kwako yale ambayo yanazungumzwa kwako, bado una ndoto ya kugombea tena urais kupitia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Chadema ni chama ambacho kiko imara sana na benefit mojawapo ambayo tumepata kwa rais wa awamu ya tano ni kwamba japo alizuia, lakini kimetufanya tuone sisi ndio ambao ni chama ambacho chenye credibility sasa hivi kinachoonekana ndio chama opposition ya kweli. Hamna chama kingine ambacho kinaonekana ni opposition ya kweli ukiacha Chadema. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais Samia anaongea na chama chetu kuhusiana na katiba mpya na vitu vingine. Kwa hiyo unaona jinsi chama kilivyo relevant. Mimi sidhani Mheshimiwa mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe anatembea kila tawi na kila kata kuimarisha chama. Tulikuwa naye Wazo less than 2 weeks ago, tulikuwa naye ndani wiki mbili hazijapita tokea tuwe naye kule. Kwa hiyo yuko kwenye mchakato wa kupitia kila nani, lakini ninavyosema kama kingekuwa ni relevant serikali isingekuwa naongea nasi. Yeah, walishatoa statement wenyewe nani, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwamba wanaongea na Chadema kwa ajili ya mchakato wa katiba mpya na maendeleo mengine, masuala mengine ya nchi yetu. Kwa hiyo
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.